Amen. Nyanyua mikono yako juu. Ndugu mtazamaji, unabii wetu wa mwisho wa leo ni kwamba Mungu anarudisha undani. 2025 maandalizi yameanza sasa hivi. Watu wanaenda kurudi kwenye wokovu wa zamani ambao watu walikuwa wanakomboa mioyo yao, inatoka kwenye kawaida za ulimwengu huu, wanakuwa spiritual giants, watu ambao presence yao lazima icommand attention. Presence yao, uwepo wao unaamuru ufalme wa Mungu utawale. Uwepo wao unaamuru baraka ndani ya nyumba ingie. Uwepo wao unaamuru watu wafunguliwe waliofungwa. Ni watu ambao lazima wachawi wawafishe nyuso. Ni watu ambao maadui lazima watawanyike. Ni watu wa replacement, watafanya mashimo ambayo watu wanateswa, waliowateswa wataingia badala yao. Ni watu ambao wataisimamisha haki, wataufanya ufalme wa Mungu uwe fahari, iwe kwenye milima yote. Niliona milima 7, milima yote ya influence, the mountain of influence. Ya kwanza kwenye media, wataingia kwenye media, hakutakuwa tena na mvuto kama wa kwao, watakuwa na mvuto wa mimsha kisia kawaida ya kuwavuta watu kwa Kristo. Watawavuta watu ambao hata hamkutegemea. Mataifa, watu waovu, wahuni watavutwa kwa Mungu. Oh, kwa nini hawa ni watu ambao Biblia inasema viumbe vyote vyatazamia kufunuliwa kwao. Hao ni wana wa Mungu, ni wana wa Mungu, watatembea na mamlaka. Yes, ina monda katai korobo jendere bakata. Watakuwa watu wa vita, hawatakubaliana na kinachopingana na mapenzi ya Mungu, hawatakubaliana na kinacholeta compromise. Watakuwa ni watu wa war, ni watu wa vita. Watapinga kila kinachoharibu ufalme wa Mungu. Wataleta tena purity, wataleta tena utakatifu, wataleta tena viwango vya kutisha vya ku-exercise authority. Kuna namna ambayo wataionyesha mamlaka ya Mungu like never before. Kuna kitu ambacho kinaenda kuinuka kwenye siasa, kuna kitu ambacho kinaenda kuinuka kwenye makanisa, kwenye dini, kwenye kila mlima wa ushawishi, kwenye kila mlima ambao umekamata nchi, umekamata ulimwengu. Oh, nikwambie, huu ni wakati wa mwisho, huu ni wakati wa mwisho, huu ni wakati wa mwisho. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kabla mwisho wa mwisho haujafika, Mungu atainua jeshi lake. Area maso otokoshonda raba. Nyanyua mikono yako juu. Wokovu wa miaka ya zamani utarudi. Wokovu ambao hauna dosari wala mawaa. Kwa kuwa Mungu anakuja kulichukua kanisa lisio na makunyanzi. Watu ambao watampenda Mungu kuliko maisha yao. Watu ambao mtawaona wakiwa hata wenye mapango kwenye milima, wakiwa kwenye nyumba za ibada kuliko nyumba za starehe. Leo hii baa ukienda, nyinyi wapendwa, shame on you. Bwana alikuwa ananionyesha, ananipitisha. Naziona baa zimejaa usiku, makanisa yamefungwa. Lakini zinakuja nyakati ambazo nyumba ya Mungu itajaa watu kuliko baa zinavyojaa usiku. Kwetu usiku itakuwa kama mchana. Tutamtafuta Mungu ni kama ndio tunaenda mbinguni, ndio kama tunanyakuliwa siku hiyo, lakini kumbe bado tupo. Nimeona mapinduzi yanakuja. Baa hazitatushinda kwa jina la Yesu. Tena tutapata na watu wazito watapaki magari usiku na utajiri wao watakuja kumtafuta Mungu. In the mighty name of Jesus. Pokea neema ya kuwa jeshi la mwisho. Anasema hao ni wenye nguvu, mfano wao haukuwako. Nasema mfano wako hauko.